Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alatamani alakmalani almutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiendelea na sera ya Bwana Mtume, tumefika katika kuugua kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Mpaka hapa sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa amekaribia ama ametimiza yale yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kuyafikisha, yale yaliyokalifishwa kuyafanya Bwana Mtume ameyatimiza na amefikisha amana, ile amana aliyopewa ya kutangaza Uislamu, ya kuongoza watu katika umma wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa amefanya nini? Ashatimiza. Bas Mwenyezi Mungu akamtagua sasa lirafiqil a'la, akamtagua sasa aende akakutane na Mola wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara akiwa katika haya maradhi aliketi katika mimbari akaanza kuzungumza na maswahaba zake, akasema la ilaha illallah, kuna mja, inna abdan khayyarahu Allah baina an yu'tiyahu zahrata ad-dunya wa baina ma indahu fakhtara ma indahu. Asema Bwana Mtume kuna mja, angalia Bwana Mtume hapa anazungumza kwa kuficha ficha. Asema kuna mja Mwenyezi Mungu alimpa khiari baina mambo ya dunia, baina ya kubaki hapa duniani pamoja na kuwa na utajiri na neema, mapesa, mali, na baina ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na baina ya yaloko kwa Mwenyezi Mungu, yani wa baina ma inda Allahi, yani amemchagulisha ima wataka haya mambo ya dunia, raha za dunia, ama wataka yale yaloko kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasemaje? Fakhtara ma inda Allah, basi huyo mja alochagulishwa hivi, alopewa khiari hii, akachagua lile lilokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Basi ilikuwa pale pale Saidina Abubakar yuko, akalia sana Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akalia sana. Masahaba wengine wakashangaa, wakaanza kusema vipi huyu mzee, mbona yualia? Saidina Abubakar akasema fidaka abi wa ummi. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, mbona huyu mtu mzima? Maana Saidina Abubakar alikuwa mtu mzima miaka 61, na akamwambia ya Rasulullah, mbona huyu yualia? Basi wale wapokezi wa hadithi wasema alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya masiku ndo tukajua anna Aba Bakrin gad sabagana, tukajua kuwa kweli huyu Saidina Abubakar alikuwa ametushinda sisi. Manake alielewa kuwa pale Bwana Mtume aliposema kuwa kuna mja amepewa khiari, imma abaki hapa duniani ama aende kwa Mwenyezi Mungu, na akatagua kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale Saidina Abubakar alitambua Bwana Mtume yuatuaga, na wale masahaba subhanallah hawakutambua. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale masahaba walipokuwa wasema mbona huyu yalia, mbona huyu hivi, mbona huyu hivi, yani wakimsema Saidina Abubakar, wakimshangaa, sikumsema yani kwa mtu, lakini kumshangaa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Abubakar usilie, ya Abubakar usilie, enyi watu jueni, inna amannakum alayya fi suhbatihi au fi lislami Abu Bakr. Kwa hakika inna amanna nnas, kwa hakika yule mtu ambaye amenifanyia mimi mema mingi sana katika watu kwenu nyinyi, nikiwaangalia nyote nyinyi, fi suhbatihi, katika usahaba wake, wa malihi, na katika mali yake, mtu huyo ni Abu Bakar. Yani yeye ndo ambaye mimi amenifanyia mema mingi, hakuna ambaye amemzidi huyu katika nyinyi. Kwa walionifanyia mema ni huyu Abu Bakar, katika mali yake na urafiki wake. Mpaka Bwana Mtume akasema, lau kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalila, yani hata lau mimi ningekuwa nitachukua rafiki, ningemchukua Saidina Abubakar kuwa ni khalili yangu, bui. Waswahili tunasema bui. Angalia bahati yake Saidina Abubakar, hizi zote sifa apewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akasema Bwana Mtume, walakin ukhuwatul Islam, walakinna ukhuwatul Islam, au walakinna ukhuwatul Islam, lakini mimi na yeye tuna udugu katika Uislamu. Mimi na yeye tuna nini? Tuna udugu katika Uislamu. Subhanallah. Kisha asema la yabqa fil masjidi khawkhata, la yabqa fil masjidi khawkhatun illa suddat illa khawkhata Abi Bakr. Yani kusibaki Katika msikiti huu nyumba yoyote, yani nyumba yote inayoelekea msikitini, kusibaki nyumba iliyoachwa wazi isipokuwa nyumba ya Saidina Abubakar. Nyumba ya Saidina Abubakar peke yake mimi nimempa ruhusa ibaki wazi, lakini nyumba zote zingine zifungwe. Mpaka watu wakaanza kusema Bwana Mtume Muhammad ametuamrisha sisi tufunge milango, akawa tatu mlango wa rafiki yake mwenyewe kipenzi chake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kuambia, imenifikia mimi nyinyi mwasemaje? Nimesikia mwasemaje kumhusu Abubakar. Lakini sikizeni, mimi nimeona katika mlango wake huyu nuru, nimeona katika mlango wake nuru, na nimeona katika milango mingine dhulma, kiza. Nyinyi mlisema kadhabta. Yani wakati nilipoleta Uislamu mwanzo, wengi nyinyi mlisema nini? Kadhabta, umedanganya. Lakini Saidina Abubakar alisemaje? Sadaqta, umesema kweli. Na yeye nyinyi mulizuia mali zenu, hamkunipa mali yenu. Saidina Abubakar alitoa kila kitu. Subhanallah. Na nyinyi muliniwacha, lakini Saidina Abubakar alinituliza, alinipumbaza rafiki yangu Saidina Abubakar. Bahati yake Saidina Abubakar. Kisha akasema la tuudhini fi sahibi, msiniudhi mimi bwana kwa huyu rafiki yangu. Subhanallah. Anasema lau Mwenyezi Mungu hakumuita huyu ni sahibi yangu katika Qur'ani, latakhadhtuhu khalila. Subhanallah. Bahati yake Saidina Abubakar, bahati yake. Basi ikawa ni ishara kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaashiria hali inayokuja, yani kuwa karibuni yeye atatolewa roho. Ikawa yale maradhi yameanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwisho wa Safar katika mwaka huu wa 11, na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika nyumba ya Sayyidatuna Maimuna, na yale maradhi yaliendelea takriban kwa siku 13, na ikawa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maskini yuwazunguka, yani yuwatoka kwa wale wake zake, manake ana wake 9 kwa sasa. Basi akitoka kwa mke huyu anaenda kwa huyu, anaenda hivyo hivyo hivyo, anazunguka, manake maskini yeye hataki kudhulumu mtu. Ingawa wale maulama watuambia wake zake Mtume alikuwa hawana haki hiyo, lakini Bwana Mtume kwa ule uadilifu wake, kwa ile akhlaqi yake alikuwa akifanya, yani kama sisi tunavyoita kugawanya siku. Lakini yale maradhi yalipozidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia, pamoja na kuwa yeye ndo mwenye haki zaidi, akawaomba wake zake, akawaomba idhni, akamwambia naomba bwana muniwate mimi nikae kwa nyumba ya Sayyidatina Aisha mtoto wa Siddiqa. Bas wakamkubalia wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alipoingia katika nyumba ya Sayyidatina Aisha, na yale maradhi maskini yalizidi sana sana sana, mpaka ikawa sasa anaketi, wanakuja wanachukua maji ambayo kidogo yana ubaridi baridi, wanamwekea, wanamwagia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakimwekea kitambara kina maji maji kwenye kichwa chake kama kupunguza ile homa. Subhanallah. Na ilikuwa yani homa ni kali sana, mpaka Sayyidatina Aisha akishangaa. Bwana Mtume akasema kumwambia Sayyidatina Aisha, usishangae, sisi mitume homa yetu ina nguvu kuliko homa kama inavyokuja kwa watu wengine, homa yetu inakuwa ina nguvu kuliko homa za watu wengine. Naam. Bas maradhi yakaendelea hivi, na inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia baadhi ya matukio yaliyotokea, hususan kuswalisha kwa Saidina Abubakar. Manake katikati ya maradhi kuna siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuweza kutoka. Saidina Abubakar kuna siku aliswalisha. Inshallah tutazungumzia katika madarasa yatakayokuja. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.